Ushindi wa Yanga wa ugenini wa bao 1-0 dhidi ya wenyeji Singida Black Stars kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar sio tu kwamba umeifanya Yanga iendelee vyema katika msimu huu wa 2025 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kushinda mechi zote 8 ikitimiza pointi 24 na kukua kileleni kwenye msimamo huo, bali pia Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi imejiwekea rekodi ya aina yake kwa msimu huu kutokana na kiwango hicho. Ni kwa sababu gani? Bao hilo lilofungwa na Peodoh Pacome Zouzoua katika ushindi wa bao 1-0 ulifanya Yanga itimize mabao 13, lakini ikiwa haijaruhusu bao. Matokeo yake Yanga ina ufanisi wa 100% kwa kuwa na pointi zote 24 kutokana na michezo 8 kama nilivyotoka kueleza, lakini pia ikifunga mabao hayo 13 ikiwa haijaruhusu bao. Hii ni rekodi ya aina yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa kuangalia tangu msimu wa 2008 2009 ambapo mimi nimeangalia, hakuna timu iliyowahi kucheza mechi 8 za mwanzo wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikishinda mechi zote ikiwa haijaruhusu bao. Hakuna, haijawahi kutokea. Pengine chini ya misimu hiyo na hadi kufikia katika ligi daraja la kwanza labda ilikuwa hapo huko, sina uhakika sana, lakini kuanzia 2008 2009 mpaka sasa ni Yanga hii ya mwalimu Miguel Gamondi ndiyo inaweka rekodi ya aina hiyo katika Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka katika msimu huo. Ukiangalia sana ni msimu wa 2009 2010 ndio ambao Simba wekundu wa Msimbazi walifanya vitu vikubwa sana katika msimu huo. Katika mechi 8 za mwanzo wa msimu Simba walishinda zote. Yes, wakapata pointi 24, kiwango cha ufanisi cha 100% katika points kama ilivyofanya Yanga msimu huu. Lakini Simba hiyo katika msimu huu 2009 2010 kufikia mechi ya 8 ilikuwa imefunga mabao 15, imeruhusu mabao mawili. Tena mechi ya 8 walicheza dhidi ya Ruvu na kushinda mabao 4-1. Bao moja la Ruvu likifungwa na Damas Makwaya. Mabao ya Simba baadhi waliofunga walikuwa ni pamoja na Uhuru Selemani, walikuwa ni pamoja na Musa Hassan Mgosi, walikuwa ni pamoja na Ramadhani Chombo Redondo na Emmanuel Okwi. Simba ilishinda 4-1. Na mechi nyingine ambayo aliruhusu bao ni katika mechi waliocheza dhidi ya JKT. Kwa ujumla Simba ikashinda mabao 15-2. Kwa hiyo ikawa imeshindwa, tunaweza kusema kwa rekodi ile huwezi kulinganisha na Yanga hii ambayo yenyewe haijaruhusu bao. Nazungumzia rekodi ya kushinda mechi 8 zote bila kuruhusu bao na sio vinginevyo. Lakini hata kwa sasa ukiangalia barani Afrika kwenye ligi kuu bora zote barani Afrika hivi sasa, zile ambazo ligi imeshaanza na mechi kuchezwa walau kuanzia idadi ya mechi 5 kwenda juu, hakuna kokote ambako kuna timu yoyote kwenye ligi bora 28 barani Afrika ambako kuna timu imeshinda mechi zote haijaruhusu bao. Sizungumzii mechi 8 sasa, nazungumzia walau mechi 5 kwenda juu katika ligi ambazo tayari zimeshaanza kuchezwa, sababu tunafahamu vizuri barani Afrika baadhi ya ligi bado hazijachanganya, nyingine hazijaanza. Kwa mfano ligi kuu ya Misri ndio imeanza karibuni, hakuna timu iliyocheza mechi 2 mpaka sasa. Nyingine mpaka hapa ninapozungumza hazijacheza hata mechi moja. Lakini baadhi ya ligi kama ligi kuu ya Senegal hakuna iliyocheza mechi 2 pia. Kwa hiyo nazungumzia miongoni mwa ligi bora 28, ligi ambazo mechi zake zishachezwa walau kufikia 5, hakuna timu iliyofikisha idadi hiyo ambayo imeshinda mechi zote halafu haijaruhusu bao. Napozungumzia ligi bora 28, nazungumzia zile ligi ambazo kwa mujibu wa taratibu za CAF, ligi bora ni zile ambazo ndani ya misimu mitano zimewahi kutoa timu walau moja kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ligi zenye sifa hiyo ziko 28 kwa sasa, ambazo kwa kuzitaja haraka haraka kuna Misri, kuna Morocco, kuna Algeria, kuna ligi kuu ya Afrika Kusini, kuna ligi kuu ya Tunisia, ligi kuu ya Tanzania, ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ligi kuu ya Angola, ligi kuu ya Sudani, ligi kuu ya Libya, ligi kuu ya Ivory Coast, lakini ligi kuu ya Nigeria, ligi kuu ya Guinea, ligi kuu ya Ghana, vile vile ligi kuu ya Mali, ligi kuu ya Kameruni, ligi kuu ya Congo Brazzaville. Lakini pia kuna ligi kuu ya Botswana, ligi kuu ya Zambia, ligi kuu ya Senegal, ligi kuu ya Togo, ligi kuu ya Niger, ligi kuu ya Zimbabwe, ligi kuu ya Burkina Faso, ligi kuu ya Benin. Ni ligi bora 28. Hakuna ambayo imeweza kufikia hiki ninachokieleza. Pamoja kuna ligi kuu ya Uganda, ligi kuu ya Eswatini. Yes, kote huko katika ligi zote hizo hakuna ambayo Kucheza walau mechi tano, ishinde zote, ishinde zote, halafu iwe haijaruhusu bao hata moja. Hakuna. Lakini sio tu Afrika. Ukienda katika ligi kuu kumi kumi bora katika mabara yote, katika mashirikisho yote ya soka kwenye mabara yanayotambuliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, hakuna pia ambayo ligi yake imechezwa walau mechi tano kwenda juu, halafu kukawa na timu iliyoshinda mechi zote haijaruhusu bao. Hapa nazungumzia ligi kumi kumi bora katika kila bara. Mabara haya ni yapi? Nazungumzia bara la Asia kwa mfano. Asia tunapozungumzia ligi kumi bora ni pamoja na ligi kuu ya Saudi Arabia, ligi kuu ya Japan, ligi kuu ya ndani ya kumi bora, ligi kuu ya Korea Kusini, ligi kuu ya Falme za Kiarabu, Qatar, kuna Irani, kuna China zenyewe pamoja na ligi kuu ya Thailand na nyinginezo. Kumi bora hakuna ambayo inafikia hiki ninachokisema kwamba mechi zimechezwa walau tano kwenda juu, halafu timu imeshinda zote haijaruhusu bao. Hapo ni Asia. Ukienda shirikisho lingine, kwa sababu mashirikisho yanayotambuliwa na FIFA kwa haraka haraka hapa kuyataja, miavuli ipo sita, ambayo ni CAF tunatoka kuizungumza, halafu kuna AFC ambayo ni ya Asia, lakini kuna UEFA. UEFA ni Ulaya ambako kuna ligi takriban 55. Ligi kumi bora zao hakuna hata moja ambayo inafikia kile ninachokisema, kwa maana kwamba mechi zishachezwa tano kwenda juu, halafu kuwepo na timu ambayo imeshinda zote haijaruhusu bao. UEFA hapa tunazungumzia kwa mfano ligi kuu ya England, miongoni mwa baadhi ya zile kumi bora, ligi kuu ya England, ligi kuu ya Italy, ligi kuu ya Spain, ligi kuu ya Ujerumani, ligi kuu ya Ufaransa, ligi kuu ya Ureno, ligi kuu ya Ubelgiji, ligi kuu ya Uholanzi, ligi kuu ya Uturuki, ligi kuu ya Jamhuri ya Czech. Zote hizo kumi bora hakuna ambayo imefikia hiki ninachokieleza. Hiyo ni UEFA. Lakini ligi nyingine, mashirikisho mengine, mwavuli mwingine wa FIFA kuna CONCACAF. CONCACAF inamaanisha shirikisho la mpira wa miguu katika bara la Amerika, inahusisha bara la nchi zilizoko Amerika ya Kusini, Amerika ya Kati na Caribbean. Mfano wake ni Marekani, ni Mexico, ni Canada, ni El Salvador, ni Panama, Honduras. Zote hakuna klabu ambayo imecheza walau mechi tano katika ligi kwenda juu ikafunga, ikashinda zote, haikuruhusu bao. Hiyo ni CONCACAF. Lakini pia ukienda CONMEBOL, hii inamaanisha shirikisho la mpira wa miguu Amerika ya Kusini. Hapa baadhi ya miongoni mwa kwenye ligi kumi bora ni pamoja na Brazil, pamoja na Argentina, pamoja na Colombia, pamoja na Bolivia, zote kwa pamoja. Peru imo ndani yake. Hakuna ambayo inafikia kile kigezo ninachosema cha kwamba ligi imechezwa mechi walau kuanzia tano kwenda juu, halafu kuna timu imeshinda zote haijaruhusu bao. Ukienda pia shirikisho la mwisho katika yale yanayotambuliwa na FIFA kwenye miavuli barani duniani ni OFC. Hapa tunamaanisha Oceania. Oceania yenyewe huwa ina ligi 13. Yes, mashirikisho wanachama 13. Kati ya hayo wanachama wawili bado sio rasmi, wao ni associate. Yes. Lakini wengine baadhi yao ni pamoja na New Zealand, hapa tunazungumzia Cook Island, tunazungumzia Vanuatu, tunazungumzia Kiribati, tunazungumzia Tahiti. Zote hakuna ligi ambayo kati ya hizo ninazozitaja ambayo ligi imechezwa walau mechi tano kwenda juu, halafu kuna timu imeshinda zote haijaruhusu bao. Hakuna. Hapa ndipo unapoona Miguel Gamondi walau kwa mechi hizi 8 katika ligi kuu Tanzania bara hapa tunapozungumza amefanya kitu ambacho ni cha kihistoria. Kushinda mechi zote 8, kufunga mabao 13, kutoruhusu bao. Ni historia kwa ligi kuu Tanzania bara kama nilivyotoka kueleza awali. Nimetazama mimi kuanzia 2008 2009 mpaka msimu huu, hiyo ndo rekodi kwa mechi 8 za mwanzo wa msimu. Lakini barani Afrika ligi bora 28 zote hakuna ambayo imeweza kufikia hiki walichokifanya Yanga mpaka sasa. Lakini na mabara mengine ndio kama nilivyotoka kueleza. Je, Miguel Gamondi na kikosi chake chenye nyota kama Djigui Diarra, hiki walichoanza nacho watakiendeleza mpaka wapi? Je, mechi yao ijayo Mzizima Dabi wanaocheza dhidi ya Azam ya Mwalimu Rashid Taus yenye nyota kama Adolf Bitegeko pale katikati, tunazungumzia Faisal Salum Feitoto, tunazungumzia James Akaminko, lakini tunazungumzia goalkeeper Mustafa Mohamed, mabeki ni pamoja na Yoro Diaby, tunazungumzia Lusajo Mwaikenda, tunazungumzia Pascal Msindo, tunazungumzia washambuliaji kina Blanco, tunazungumzia viungo ushambuliaji kina Idi Nado, tunazungumzia akina Jibril Sile, wote kwa pamoja.
Watakapocheza na Yanga. Je, watavunja mwiko huu kwa msimu huu ambao Yanga wameuanza wa kutoruhusu bao kushinda mechi zote? Hilo ni swala la kusubiri, na bila shaka mechi itakuwa kali, mechi ya kuvutia, itachezwa tarehe 2 Novemba. Ni kwa sababu miongoni mwa sababu nyingi za kufanya mechi hiyo ya kuvutia ni pamoja na hiki walichokifanya Yanga kufikia mechi ya 8, na hivyo Rachid Taoussi, kocha wa Azam, na kikosi chake watataka kufanya jambo kuhakikisha wanaipunguza kasi Yanga ambayo mwenendo wake huu unatoa ishara kwamba kama wakiendelea, maana yake upo uwezekano wakatwaa taji la 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hata hivyo mechi bado sana, ndio kwanza wamecheza mechi 8, bado mechi 22 kukamilisha mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, na miongoni mwa hizo 22 ni pamoja na hii inayokuja, mechi yao ya 9 kwa Yanga, mechi ya 10 kwa Azam. Yanga dhidi ya Azam, kuona ni kwa namna gani Miguel Gamondi ataendeleza kile alichokianza ama kocha Rachid Taoussi atampiga stop. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.